Kwingineko, unywaji damu ya mifugo hasa katika jamii za kuhamahama si jambo geni, ila sasa ya kale tunayaona mageni. Katika jamii ya Borana, kwa wanawake wajawazito na waliojifungua, kunywa damu ya mifugo ni jambo la kawaida. Naamini kwa sasa unajiuliza, damu tena? Naam, damu. Lakini kama mwanahabari wetu Leyla Swadique anavyotusimulia katika makala haya, utamaduni huu unaendelea kuangamia kutokana na usasa tulionao. Tazama.
Kijiji cha Boruharu kilichoko nyanda za juu katika kaunti ya Marsabit. Hapa tambiko muhimu linaendelea. Damu ya ng'ombe inachanganywa na maziwa na kisha kupewa mama mjamzito ama aliyejifungua. Hii wakiamini kwamba itaboresha afya yao.
Kabijji kan nyaata.
Zamani walikuwa wanakula vizuri, wanakula nyama na wanakunywa damu.
Nu ammoo ija walumaa gad baanu.
Kunywa damu ya mifugo wakati wa ujauzito sio tu utamaduni uliokita mizizi. Kwa kina mama wengi ni swala la kuboresha afya ya kina mama pindi wanapojifungua. Lokodika mwenye umri wa miaka 26 ni mmoja wa kina mama wanaotarajiwa kujifungua baada ya miezi michache.
Hospitaal deemte hospitaalumaa dhaltee obinaan dhaltaan
Ukizaa kisha urudi nyumbani, unakorogewa ile damu na maziwa, inasaidia kuosha tumbo, inafanya kiuno kiwe thabiti.
dhuddee idaan nam jabeessa idhaan kan cufsii jabeessa dhuddee.
Utamaduni huu uliokita mizizi katika jamii nyingi za kuhamahama unaaminika kuimarisha afya ya mama mjamzito ama mama aliyejifungua, damu hii ikiwapa nguvu.
Hojjaa amma dheebuu dhageette kaani isum kaan ammallee qabbanaa kaan dhudhaate inum rafte daa'im kan kee hoosifattee.
Mpaka hiyo damu iishe, wewe unalala tu, haufanyi kazi na hukaribii moto. Ile damu inakuingia kwa mwili polepole.
Qabbanooftee nafi kan kee jajjabaate.
Damu hii hupewa mama jioni.
Guyyaateen dhuddu guyyaa
Unakunywa usiku kwa sababu inakufanya unalala sana, lakini kesho yake unakuwa sawa. Baadaye unaenda kuchota maji, kutafuta kuni, kufanya kazi za nyumbani.
Qoraan kan kennee lakbisa dhaqan.
Hata hivyo, kwa baadhi ya kina mama hupata madhara ya kunywa mchanganyiko huu.
In dhugan yoo suni.
If you drink this concoction when you are pregnant, it can make the baby grow bigger and even overweight.
Aannan illee yoo bisaan itti naqxee dhugde.
Yaani vile
You feel dizziness, then you sleep.
furriisu gubbataa.
Blood will not give you instant energy like carbohydrate would do. That's why you will feel dizziness because of inadequate supply of oxygen to the brain.
Steve Odhiambo, mtaalamu wa lishe bora, anaonya athari mbaya zaidi kutokana na unywaji wa damu ya mifugo.
There are zoonotic diseases, those are diseases that can be transmitted from animal to human beings. So taking raw blood is high risk of that woman and the growing baby to contact such diseases.
Mnyama huenda akala bidhaa zenye sumu ambayo inaweza kuingia katika damu yake na hivyo kuhatarisha viungo muhimu vya mwili wa mama au mtoto.
This animal may have contaminated the cells, maybe through taking feeds, through taking water, which contain the heavy metals like arsenic, like lead, like mercury, like cadmium, and all that. So if this reaches to the bloodstream or the system of human being, it can really bring a bad effect to the baby and even to the mother.
Hivyo basi, madaktari wanapendekeza virutubishi muhimu kwa akina mama wajawazito.
During delivery, a woman tends to lose a lot of blood, and there is need for replacement of this blood for the healthy postpartum practices, like breastfeeding also need when your blood is normal. So there is need for medication, supplementation, and good nutrition postpartum.
Hili linakumbatiwa hatua kwa hatua.
Tiyyaayyuu tokko tamiishoon dhage.
My last born prefers going to the hospital instead of taking this concoction.
Waan hospitaala malee waan dhubii ayyuutti meesii qara opereeshiniin dhalte ijoollee sadi.
Watoto wa siku hizi hata vijana kidogo wanapinga hiyo mambo.
Lakini hata pale virutubishi hivi vinatolewa, kuna wale ambao wanakumbatia fikra za jadi kama Loko, ambao wanasisitiza kunywa mchanganyiko wa damu na maziwa.
Hiyo ya hospitali tukienda,
Hospitali tukienda, huwezi ambia daktari tunakunywa damu, tunamficha tu. Hata dawa anatupatia huwezi meza kwa sababu ya hii damu.
Blood, we said, we are viewing it as a source of nutrient, like a source of food. We are not viewing it as medication.
Je, hili linaweza kufungamanishwa na tamaduni na dawa za kisasa?
The health professionals who have scientific background and scientific knowledge about blood and its use are supposed to coordinate with the community, the traditional knowledge, so that we can produce a one and something that is safe for the mother and for the baby. This will start maybe from the animal health all the way to production, and then the meal is put, which can be a healthy meal.
Nikiripotia KBC Channel 1, mimi ni Leyla Swadique.